Chukua elimu ya limao katika tiba. Lemon. Tumeweza kuyajua haya toka zamani ikiungiwa katika chakula. Mara nyingi tunaweka katika mboga ili kuleta ladha na utamu utamu. Lakini nakumbuka tulipokuwa wadogo tulikuwa tukiambiwa unapokula limao basi unakausha damu. Sijui walikuwa na maana gani. Sijui walikuwa wanatudanganya. Lakini kumbe ina faida kubwa sana bwana. Na mimi leo kwa uchache nimeona nikuletee faida ya limao, hasa ukatumia ule mchuzi wake. Limao utakapokamua ule mchuzi wake na ukanywa, kwanza unarudisha energy ya nguvu ya mwili wako. Binadamu yoyote ana energy au nguvu, na ile nguvu huwa inapotea. Lakini unapokuwa umekula vyakula vya kuweza kuleta nguvu, basi utapata afya. Na ndio maana mchuzi au maji ya limao ni tiba kubwa sana unapokuwa unakunywa. Lakini hata wewe ambaye una shida ya nguvu za kiume, basi mchuzi wa limao ni mzuri sana unapokuwa unakunywa. Lakini inakwenda kusafisha damu, sio kukausha damu kama tulivyoambiwa mwanzo. Lakini kama una matatizo ya magoti, kata limao uwe unajisugulia kwenye magoti, basi kwa msaada wake Mwenyezi Mungu itakwenda kukusaidia. Limao maji yake ukaushia sehemu yenye fangasi, basi ni nzuri sana, inakwenda kukuondolea fangasi yako na kukuweka kuwa vizuri kabisa. Lakini maji ya limao ukakamua vizuri, ukaweka ndani yake asali, ukaweka na mdalasini, alafu ukawa unakunywa, basi utakwenda kupunguza uzito wa mwili kwa kutumia mchuzi huo wa limao. Lakini limao hii inaondoa energy mbaya ndani ya nyumba. Ukachukua limao ukakata kipande ukamwagia mule ndani yake chumvi ya unga na ukachomeka karafuu, ukaweka sehemu kwenye kibakuli au kisahani, ukaweka mlangoni kwako kwa muda wa siku 7 na ukatoa ukatupa, basi energy mbaya iliyopo katika nyumba yako au biashara yako itaondoka. Kumbuka kwamba watu wanavyoingia katika nyumba yako huwa wanaacha energy mbaya, yani nguvu mbaya, hata dukani kwako. Na ndio maana mnashauriwa dukani kwenu kufanyia usafi kila baada ya wiki na kila baada ya mwezi ili kuleta nguvu mpya na msukumo wa kibiashara. Bwana limao lina miujiza mingi sana, linaweza likampiga adui. Hapa siwezi kukufundisha, msije kwenda kuumizana, maana nongwa zimekuwa nyingi sana mitaani. Lakini limao kwa uwezo na kwa nguvu yake ninavyoijua mimi na kufahamu. Unajiuliza kwa nini huwa tunakamuliaga katika samaki pale tunapokuwa tunataka kumkaanga ili kuleta ladha. Limao bwana, mimi siongei sana, ila chukua hayo yafanyie machache. Nitakufundisha siku nyingine. Mimi ni Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Niite Kapilima Wizadi, niite Kapilima Spiritual, niite Mbui Chawagi. Endelea kusubscribe channel yetu ili kupata elimu zaidi. Lakini nenda Facebook ukanitafute Dr. Kapilima au Maarifa Yangu. Nenda TikTok ukanitafute Kapilima Spiritual. Facebook ni Dr. Kapilima au Maarifa Yangu. Lakini kule Instagram ni Kapilima Abu au Mchawi 88. Dar es Salaam Gongo la Mboto ndiko tunakopatikana. Njoo dukani kwetu pate dawa za jumla na rejareja. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatibu maradhi mengi sana ikiwemo kisukari, matatizo ya nguvu za kiume, sikoseli, matatizo ya mifupa, vidonda vya tumbo, PID sugu, matatizo ya uzazi na kadhalika.